Hapa Nairobi. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
This is worse than Pearl Harbor. This is worse than the World Trade Center. There's never been an attack like this.
Rais Donald Trump wa Marekani asema janga la korona ni shambulio baya zaidi kuwahi kutokea dhidi ya Marekani. Africa CDC yasema takriban watu 50,000 wameambukizwa korona barani Afrika, huku 1972 wakipoteza maisha yao.
Maeneo ambayo yameshuhudia mvua kubwa hususan yale yaliyo magharibi mwa nchi, maeneo kama vile Kisumu, Bungoma, Kakamega na maeneo yaliyo karibia na ziwa Victoria.
Na mvua kubwa zinazoambatana na mafuriko na maporomoko ya ardhi zinasababisha vifo vya karibu watu 200 nchini Kenya. Karibu kwa matangazo ya Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari na Hamida Abubakar.
Asante sana Roncliffe. Rais wa Marekani Donald Trump ametumia kura yake ya turufu kupinga azimio lililowasilishwa na bunge la Congress kutaka kudhibiti nguvu zake katika kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Iran. Trump amelielezea azimio hilo lililopitishwa mwezi Machi kama tusi, akiongeza kuwa litapunguza mamlaka yake na kuhatarisha maisha ya raia wa Marekani, hasa wale walio jeshini. Azimio hilo liliidhinishwa na kuungwa mkono na wanachama wa Republican na lilikusudiwa kumkashifu Trump kuhusu namna anavyoshughulikia mvutano kati ya Marekani na Iran. Watu 615 wamefariki kutokana na maradhi ya COVID-19 nchini Brazil ndani ya masaa 24 iliyopita, ikiwa ni idadi kubwa ya vifo kushuhudiwa kwa siku moja. Asha Juma anaarifu zaidi.
Waziri wa afya nchini Brazil, Nelson Teich, alisema serikali kwa sasa inaweza kupendekeza kuanzishwa kwa hatua za kutotoka nje katika baadhi ya miji iliyoathirika zaidi. Rais Jair Bolsonaro hadi sasa amepuuza athari ya janga hilo na kuwataka wananchi kuendelea kufanya kazi. Bunge la Seneti la Brazil limeidhinisha kitita cha dola bilioni 10 za msaada ili kusaidia miji na majimbo kote nchini humo kukabiliana na athari ya virusi hivyo.
Naam, India hii leo itaanza zoezi la kuondoa maelfu ya raia wake waliokwama katika mataifa nje wakati ilipozuia ndege za abiria kuingia nchini humo ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Raia hao wa India watarudishwa nyumbani kwa awamu kwa kutumia ndege pamoja na meli. Hatimaye ni kwamba bunge la Iraq limepitisha hatua ya kuundwa baraza jipya la mawaziri chini ya Waziri Mkuu Mustafa Al-Kadhimi. Wabunge wamekubali hatua hiyo ichukuliwe, lakini nafasi muhimu kama vile waziri wa mafuta na waziri wa mambo ya kigeni bado haijaamuliwa. Al-Kadhimi ni mtu wa tatu kujaribu kuunda serikali. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit. Tuanze na taarifa yetu kuu asubuhi ya leo. Rais Donald Trump wa Marekani amelitaja janga la korona kama shambulio baya zaidi dhidi ya Marekani. Rais Trump alikuwa akihutubia wanahabari katika ikulu ya White House muda mfupi tu baada ya waziri wa ndani Mike Pompeo kwa mara nyingine tena kuishtumu Uchina, akidai ilichelewa kuionya dunia mapema kuhusiana na korona ambayo sasa imekuwa janga la kimataifa.
This is really the worst attack we've ever had. This is worse than Pearl Harbor. This is worse than the World Trade Center.
Hili ndilo shambulio mbaya zaidi katika historia ya taifa letu.
There's never been an attack like this.
Mlipuko wa virusi vya COVID-19 ni mbaya hata kuliko mashambulio yaliyotokea katika eneo la bandari ya Pearl na lile la Septemba 11 katika jumba la World Trade Center.
And it should have never happened. Could have been stopped at the source. Could have been stopped in China. It should have been stopped right at the source. And it wasn't.
Hatujawahi kushuhudia shambulio kama hili na kamwe halingepaswa kuwepo.
It should have been stopped right at the source.
Virusi hivi vingedhibitiwa katika eneo lililogunduliwa na kuzuiwa nchini Uchina.
And it wasn't. Worse than the World Trade Center. There's never been an attack like this.
Virusi hivi vingesalia nchini Uchina, lakini kwa bahati mbaya hali haikuwa hivyo.
And it should have never happened. Could have been stopped at the source. Could have been stopped in China. It should have been stopped right at the source. And it wasn't.
Matamshi ya Bwana Trump yamekuja wakati Uchina ikisema haitawaruhusu wataalamu wa kimataifa kukanyaga ardhi yake ili kuchunguza chanzo cha virusi vya korona hadi pale janga hili litakapokamilika. Balozi wa Uchina huko Geneva, Chen Zhu, amewaambia wanahabari kwamba sasa kipaumbele ni kupiga vita virusi hivyo. Uchina imekuwa ikishinikizwa kuruhusu tume huru kuchunguza chanzo cha mlipuko wa virusi vya korona.
Kituo cha kupambana na kudhibiti magonjwa barani Afrika, Africa CDC, kinasema takriban watu 50,000 wameambukizwa virusi vya korona barani Afrika, huku 1972 kati yao wakipoteza maisha. Africa CDC inasema mataifa mengi sasa yapo katika hali ya mazuio mbalimbali ili kukabiliana na ugonjwa huu. Ifuatayo ni taarifa ya Pumza Filani ikisimuliwa na Leonard Mubali.
Taifa la Nigeria limeongeza muda wa kuzuia ndege zote kutofanya safari za nje na ndani ya taifa hilo kwa mwezi mmoja zaidi. Tangazo hilo limetolewa na kikosi kazi kilichoundwa na Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari kwa lengo la kukabiliana na COVID-19 corona, ikiwa ni siku moja kabla ya kuanza kutekelezwa kwa nyongeza ya mwezi mwingine wa zuio. Viwanja vya ndege nchini Nigeria vilifungwa tangu Machi 23 kwa lengo la kuzuia maambukizi ya corona, kipindi ambacho idadi kubwa ya maambukizi ndani ya bara la Afrika yalikuwa yakitokea zaidi mataifa ya Ulaya. Nalo taifa la Kenya wametoa amri ya kutotoka nje kwa siku 15 kwa wakazi wa maeneo ya nje ya jiji la Nairobi na maeneo ya mji mkongwe Mombasa. Hatua hiyo ikiwa ni baada ya kubainika watu 47 wenye virusi vya korona. Maeneo hayo mawili ndiyo yenye idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa COVID-19 corona nchini Kenya. Nako nchini Afrika Kusini, maeneo ya muungano wa majengo na ofisi ya rais wa taifa hilo Cyril Ramaphosa yamezuiwa watu kufika kwa muda hadi hapo maelekezo zaidi yatakapotolewa. Hatua hii ni kufuatia mmoja wa wafanyakazi wa eneo hilo aliyepimwa na kukutwa na virusi hivyo vya korona, ambapo rais anasema tayari wamechukua hatua kadhaa za kufuatilia na kuwapima wale wote waliokutana na mfanyakazi huyo.
Naam, taarifa yake Leonard Mubali. Na kama ulivyosikia katika taarifa hiyo, wakazi wa maeneo ya Eastleigh jijini Nairobi na Old Town mjini Mombasa, Kenya hawataruhusiwa kutoka katika maeneo hayo katika kipindi cha wiki mbili zijazo kuanzia saa 1 usiku wa jana Jumatano Mei 6, 2020. Hatua hiyo inalenga kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona katika maeneo mengine ya miji ya Nairobi na Mombasa, huku wagonjwa wengine wapya 47 wakitangazwa na kufanya idadi ya maambukizi Kenya kufikia watu 581. Maeneo hayo ya Eastleigh na Old Town yana idadi kubwa zaidi ya Waislamu. Swali ambalo kila mtu anajiuliza sasa, zuio hili la kutoka litawaathiri vipi msimu huu wa Ramadhan? Tunaye Sheikh Dr. Hassan Kinyua katika laini zetu za simu kutoka jijini Nairobi, na vile vile Ahmed Mohamed almaarufu Asmali, mwanachama wa chama cha wafanyabiashara wa Eastleigh katika laini zetu za simu. Nianze na wewe Asmali, wewe kama mkazi wa Eastleigh, umechukulia vipi uamuzi huu wa serikali?
Uamuzi wa serikali tunaukaribisha, lakini pia kuna watu wako na hofu mbalimbali kwa sababu watu wengine wanashangaa na hii uamuzi kwa sababu Eastleigh iko na idadi kubwa ya watu ambao wamepatikana na virusi vya coronavirus, kwa sababu kulikuwa na mass testing kwa siku 4-5 hivyo.
Naam.
Kama kulikuwa na mass testing Gikomba ama area nyingine ya Nairobi, pia wangepata idadi kubwa ya watu ambao wako na hiyo ugonjwa. Kwa hivyo
Asmali, kwa maoni yako unafikiria kwamba wakazi wa Eastleigh jijini Nairobi wamekuwa na uzembe dhidi ya sheria za serikali?
hapana. Kwa kweli Eastleigh kwanza ilifanya mambo ambayo haijafanyika kokote kwingine Nairobi, kwa sababu walifunga biashara siku 3, sijui kama unakumbuka.
Naam.
Walifunga maduka, wakafanya guidelines zote za Ministry of Health, na sasa watu wafanyabiashara na wakazi wa Eastleigh wanashangazwa na hii hatua ya kufunga Eastleigh.
Naam. Na Asmali, wacha tuongee na Sheikh Hassan Kinyua kutoka Nairobi ambaye yeye ni kiongozi wa kidini. Sheikh Kinyua, wengi ambao wanaangalia hatua hii wanaitazama kwa msingi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba wengi wa wakazi wa maeneo haya ya idadi kubwa ya Waislamu wamekuwa labda wakiadhini pamoja, wamekuwa wengine wakienda misikitini kisiri. Je, wewe kama kiongozi wa kidini taarifa hizi umezipata?
Kwa hakika hizi taarifa tulizipata na pia tukaweza kufanya mkutano na baadhi ya viongozi wa dini, na mmoja wao akiwa ni Said Abdullah, imamu wa Masjid Sahaba pale Eastleigh, mmoja katika misikiti mikubwa zaidi, na tukaweza kumwambia azungumze na wafuasi wawache kukusanyika, na bila shaka alifanya. Lakini kuna watu kidogo vichwa vigumu ambao walikuwa wanakutana katika majumba yao juu kule, wanafunga mlango chini huku wanaswali juu, alafu wanaambia ule askari ule soja pale chini, mtu yote akija asifungue, wanaswali tarawih pamoja. Hilo liliweza kufanyika kule Eastleigh, na si Eastleigh peke yake, Mombasa na sehemu nyingi za Kenya inafanyika bado.
Sasa inapolazimika serikali kuchukua hatua kama hii, watu wanahisi kwamba itakuwa na athari kwa jamii ya Waislamu ambao wakati huo wako katika mwezi wa mfungo, hususan ikizingatiwa kwamba sasa watu wamezuiliwa pale, hakuna kutoka. Kuna watu walikuwa labda wakanunue nguo za kusherehekea sikukuu ya Eid, kuna watu walikuwa wafanye mipango mingine. Hii ina ukweli wowote?
Kwa hakika hii itaathiri sana si jamii ya Waislamu peke yake, bali Kenya nzima, kwa sababu Eastleigh ndio kitovu cha biashara katika takriban Afrika Mashariki, kwa sababu chakula rahisi ni Eastleigh, nguo rahisi ni Eastleigh. Hata kuna baadhi ya watu walikuwa wanapanga kwenda kununua chakula cha iftari kwenda kugawanyia watu kesho pale Eastleigh. Kwa hivyo itakuwa ni jambo ligumu sana ambalo kwamba limefanyika kwa Uislamu na wameathirika, kwa sababu pia ukiangalia pande ya kijamii utakuta jamii wengi wa Eastleigh wameoa wake wawili watatu, mtu ana mke mmoja Eastleigh, mwingine South C, mwingine Westlands. Sasa inamaanisha kuna mke wake kadhaa watakuwa hawana mume kwa hizo siku 15, kwa sababu huyu mume hawezi kwenda akitoka akiingia. Watoto pande moja pia wataumia kwa sababu baba yao labda ana wake wengine wameumia. Na vile vile Eid mwaka huu Eastleigh ndio inakuwa inapeperusha bendera kwa kuingia kufanya Eid.
Naam.
Kwa hivyo mwaka huu Eid inakuwa ni kaput.
Na Asmali, wewe kama mwanachama wa Eastleigh Business Community ama wafanyabiashara pale Eastleigh, mnakadiria hasara kiasi gani kufuatia agizo hili la serikali la kufunga kabisa eneo hilo la Eastleigh?
Hasara kubwa kabisa, kwa sababu Eastleigh ni business hub. Eastleigh ni mahali pa biashara, inajulikana Kenya nzima na East and Central Africa. Inaaminika kwamba 20% ya Nairobi County revenue inatoka Eastleigh. Wafanyabiashara watakuwa na hasara kubwa sana, na sisi kama wafanyabiashara na kamati ya wafanyabiashara tunaonelea hili jambo ni jambo ambalo si nzuri, kwa sababu kufanya mass targeted testing alafu pia kufunga biashara si kitu ambayo wafanyabiashara wanaikaribisha.
Naam.
Kwa hivyo tungependa serikali iangalie ione vile inaweza fanya an alternative means.
Naam, asante sana. Nitawaomba Asmali na vile vile Dr. Hassan Kinyua musalie katika line zetu za simu. Nitarudi kwenu baada ya dakika chache tu tuweze kuangalia kitu gani kinapaswa kufanywa. Maanake ni kilio kweli, lakini kuna njia yoyote ya kuweza kuokoa hali hii, na kama ipo, nyinyi kama viongozi wa dini, viongozi wa biashara katika maeneo haya yaliyoathirika, mnapendekeza nini kifanywe? Lakini hapo ni baada ya muda usio mrefu, na wasihi Asmali na vile vile Sheikh Kinyua musalie katika line zetu za simu. Lakini sasa tupate taarifa za spoti na David Nkya.
Na kupata kabisa Ron Clifford, asante sana. Bodi ya ligi kuu soka England imesema kwamba huenda ligi hiyo ikafutwa kwa msimu wa 2019-2020 iwapo vilabu havitaafiki kucheza katika viwanja visivyomilikiwa na klabu yeyote. Kura ya kuamua kama suala hilo litawezekana malai itapigwa siku ya Jumatatu, ambapo ligi ya England imesimamishwa tokea Machi 13 kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Chansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema ligi kuu nchini humo Bundesliga inaweza kurejea mwezi huo. Itakuwa ligi ya kwanza kubwa barani Ulaya kurejea, huku tarehe kamili ikitajwa kutangazwa na chama cha soka nchini Ujerumani leo hii. Michezo yote inatarajiwa kufanyika bila ya mashabiki. Imebaki michezo 9 kwa kila timu, huku Bayern Munich ikiwa kileleni mwa msimamo kwa alama 4 zaidi ya Borussia Dortmund. Katika tetesi za soka basi, Manchester United iko katika harakati za kumsajili kiungo wa Juventus na timu ya taifa ya Wales Aaron Ramsey kama sehemu ya makubaliano ya mabadilishano na mchezaji wa Ufaransa Paul Pogba. Arsenal huenda ikalazimika kuuza wachezaji wake 6 ili kupata fedha za kulipa deni la winga wa Ivory Coast Nicolas Pepe la euro milioni 72 kwa hatua yake ya kutoka Lille msimu uliopita. Na wakati ambapo michezo mbalimbali imesimamishwa kutokana na janga la corona, leo nakukutanisha na mwamuzi wa soka Frank Komba kutoka Tanzania ambaye ameamua kuendelea na mazoezi yake nyumbani. Ni kwa namna gani? Huyu hapa msikilize.
Kwa sasa hivi nachezesha ligi kuu ya Tanzania bara, na pia kwa kuwa mwamuzi wa kimataifa nachezesha pia za mechi za kimataifa zote nachezesha. Imepokelewa kwa aina tofauti sana bila mimi kutegemea dunia nzima, kwa sababu niliposti Jumamosi, kufikia Jumapili nikaona yani it is everywhere, dunia nzima, rafiki zangu walioko nchi mbalimbali Nipongeza, tumeona video yako, tumeona video yako baadaye. Kwa hiyo kwa kifupi, binafsi naogopa na naogopa familia yangu kupata ile janga la nini la corona.
Na Roncliffe, kama unavyosikia hapo, huyu bwana anachezesha mpira licha ya kwamba hakuna wachezaji wala mashabiki. Kwako Roni.
Naam, ndio hali mpya ya kimaisha hiyo, kuchezesha mpira ukiwa peke yako. Asante sana David Nkya ambaye anatupatia taarifa za spoti akiwa nyumbani. Tusonge mbele na matangazo yetu sasa. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imerekodi visa vipya 92 vya wagonjwa wa korona na kufikisha jumla ya watu 800 wanaougua korona tangu kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha maambukizi ya ugonjwa huo. Idadi hiyo kubwa ya maambukizi inatokana na kutozingatiwa kwa kanuni za afya zilizowekwa na serikali, kama anavyosimulia mwandishi wa BBC Byobe Malenga.
Licha ya ongezeko la watu waliothibitika kuwa na virusi vya korona hasa katika jiji la Kinshasa, lakini hadi sasa kuna baadhi ya raia huku DRC ambao hawaamini kuwa ugonjwa huo upo. Mfano ni huu hapa. Kama mnavyosikia, kuna makumi ya raia haswa sana vijana wakifanya mazoezi barabarani wakilalamika ya kwamba hakuna virusi, ni uongo tu kwa baadhi ya watu. Rais Felix Tshisekedi alitoa amri ya kutokuwepo na mkusanyiko ya zaidi ya watu 20, lakini hawa na baadhi ya raia wengine hawaifuati. Hata wakati rais mstaafu Joseph Kabila akitembea barabarani, ni maelfu ya raia ndiyo hujitokeza ghafla kwa kushangilia, na hiyo bila kuzuiliwa na polisi. Kwa mujibu wa mkuu wa polisi katika jiji la Kinshasa, Jenerali Silvano Kasongo, hali hiyo ilikuwa inaendelea sababu hakukuwa na barua rasmi ya kutawanya makundi ya watu au kuwapeleka rumande.
On n'avait pas un arrêté, le gouverneur avait pris un arrêté.
Tulikuwa bado hatujaruhusiwa rasmi na serikali kutumia nguvu ili kuwatawanya watu.
Les policiers vont se déployer partout pour faire la mesure port obligatoire du masque.
Hivi sasa gavana amesaini barua ambayo tutakuwa tunasambaza raia, na kila raia ambaye atakuwa na barakoa atawajibika kulipa fidia za pesa za Kongo 5,000.
Celui qui ne viendra pas, on va lui donner une amende de 10 000 francs. Et en ce qui concerne la distanciation sociale, c'est